Kwa majina yangu naitwa Emmanuel Holota wa kanisa la GFC Kibaoni, ikiwa chini ya mtumishi wa Mungu Pastor Philip Msengi Nabii. Tumekuja hapa kwenye kituo cha Upendo Home kwa ajili ya kuwapa ukarimu watoto wa mahali hapa ambao wametoka mazingira magumu. Tumewapa zawadi au tumewapa neno la ukarimu kwa ajili ya kuwasapoti, kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya masomo, elimu. Msimwache elimu aende zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumekuja mahali hapa kuwasapoti watoto. Tumefurahi kuwa na watoto, tumeona watoto wakiwa na maendeleo mazuri. Kwa hiyo tumeona ni jambo jema kama kanisa. Haleluya. Tumeamua kama kanisa kwa ajili ya kuwasapoti watoto. Vituo ni vingi, ila tumeguswa na kituo cha Upendo kinaitwa Upendo Home. Tumewasapoti watoto kwa kuwapa madaftari, tumewapa makaunta, tumewapa msomi, tumewapa sabuni, tumewapa soksi, tumewapa rula kwa ajili ya kujifunzia. Bwana Yesu asifiwe. Tumewapa vitu ambavyo vina thamani kama ya 500,000. Tumewasapoti kwa hicho kidogo. Mungu akawabariki, Mungu akawainue kwa neema ya baba yangu Pastor Filipo, Mungu akawabariki.
Naitwa Pastor Yohana Rajabu, ni msaidizi wa Pastor Filipo Msengi. Tuko pale GFC Kibaoni. Tumefika kituoni hapa kwa ajili ya kufanya jambo ambalo tuliinuliwa na Mungu kufanya. Ningependa pia tulichokifanya sisi au wanachofanya pia wengine tufanye hayo, sababu kutoa ulichonacho kwa mwenzako ni jambo jema. Na ukiangalia, ukienda kwenye Biblia yetu sisi, kuna sehemu Yesu alikuwa anawaambia watu, hujaja kunisalimia, nilikuwa naumwa, hujanipa chakula, nilikuwa najisikia njaa, hujanivisha mavazi, nilikuwa uchi. Tunachokifanya hiki, tunafanya kile ambacho tayari kwa Mungu ni kitu ambacho Mungu amekisisitiza. Jamii tunapoona sehemu pamekaje, pamepungukiwa, unacho kidogo, gusa, peleka hiyo sadaka yako. Na pia sadaka huwa ina nguvu kwa sehemu fulani. Ukiangalia hata kwa watumishi waliopita, tulijaribu kuongelea kuhusu sadaka za yule mjane, ilimfanya akapungukiwa. Alikuwa na kozi ndogo ya unga. Mtumishi akamwambia nipikie nile. Yeye anasema nacho kidogo, ngoja nipike nile na mwanangu, lakini mtumishi akamwambia nifanyie mimi kwanza. Alichokifanya hakupungukiwa. Kwa hiyo kumbe kutoa kuna kutopungukiwa kwenye maisha. Hata kama kidogo, fanya kidogo, hautapungukiwa. Sasa tumefanya hichi sisi, sio kwamba tunazo sana, tumefanya hichi ili angalau kutimiza hilo agizo la Mungu. Haleluya. Na kwenye sadaka pia nimesema mara ya kwanza, kwenye sadaka huwa kuna nguvu. Sadaka zina nguvu, sadaka huwa zinanena. Sio jamii pia tufanye sadaka, ni jambo kubwa na lenye nguvu kwa Mungu. Kwa hiyo tufanye hicho ili angalau kutimiza kile ambacho Mungu pia amekiahidi.
Kwa hiyo hii ni njia pekee ya kuungana nyie na sisi katika kuwalea watoto ili waweze kufikia malengo yao na ndoto zao. Kwa sisi kwa kweli tunawashukuru, na hii isiwe ni safari ya mwisho, hii ni safari ya mwanzo. Sababu imani tunahitaji tujue wote. Tunajuaje? Maanake kwa wale wanaojua watuelekeze njia. Amina. Kwa hiyo tunakaribisha, na sio lazima mje na hivi vitu, hapana. Hata pia tunahitaji mje kuwajenga watoto nini? Kiroho. Kwa wakati mwingine inawezekana fulani amesema mimi sina, na yeye kulingana na ratiba zako unayo, lakini ujio wenu nyie bila chochote itamtusaidia pia. Kwa sababu sio kusoma tu, sio kula tu, hapana. Sio afya tu, hapana. Hata kiroho watoto wanahitaji nini? Wajengwe. Tusipowajenga kiroho, hatutakuwa na taifa ambalo linasimama nini? Imara.
Nashukuru, nasemeni asante sana kuja kututembelea na naombea mnapokwenda Mungu aweze kuwazidishia pale mlipopunguza. Karibuni tena Upendo Home, mje mtusalimie tena kwa mara nyingine.